Yes, bana, mambo vipi? Asante kwa wewe ambaye umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe. Nikukumbushe tu PC Online Lodge ndio sehemu pekee ambayo ina mazingira tulivu na vyumba vya kisasa zaidi. Wanapatikana Katoro Geita, pembezoni mwa kituo cha polisi Katoro. Bana, mara baada ya mechi za hii leo, mechi 9 za Ligi Kuu Soka Tanzania ambazo zimepigwa hii leo, msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania upo kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Wekundu Msimbazi Simba ambao wana jumla ya alama 62 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi 24. Nafasi ya pili inashikiliwa na Azam FC ambao wana jumla ya alama 48. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Namungo FC ambao wana jumla ya alama 46. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Nafasi ya nne inashikiliwa na Yanga ambao wana jumla ya alama 44. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Nafasi ya tano inashikiliwa na Polisi Tanzania ambao wana jumla ya alama 40. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Nafasi ya sita inashikiliwa na Coastal Union ambao wana jumla ya alama 39. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Kagera Sugar wanashikilia nafasi ya saba katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. JKT Tanzania wanashikilia nafasi ya 8 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Biashara United wanashikilia nafasi ya 9 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 35. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Ruvu Shooting wanashikilia nafasi ya 10 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 35. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Nafasi ya 11 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania inashikiliwa na Tanzania Prison ambao wana jumla ya alama 34. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Lipuli FC wao wapo katika nafasi ya 12 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 29. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Alliance FC wanashikilia nafasi ya 13 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 29. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Nafasi ya 14 inashikiliwa na Mtibwa Sugar ambao wana jumla ya alama 27. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Ndanda FC wanashikilia nafasi ya 15 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 26. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Mwadui FC wapo katika nafasi ya 16 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 25. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Mbeya City wanashikilia nafasi ya 17 katika msimamo wa Ligi Kuu wakiwa na jumla ya alama 24. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Mbao FC wanashikilia nafasi ya 18 wakiwa na jumla ya alama 22. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. KMC FC wanashikilia nafasi ya 19 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 21. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Na nafasi ya 20 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania mara baada ya michezo ya hii leo Februari 29 mwaka huu 2020 inashikiliwa na Singida United ambao wao wapo katika nafasi hiyo ya 20 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 12. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Ebana, huo ndo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania mara baada ya mechi za hii leo Februari 29 mwaka huu 2020. Unaweza kuniachia maoni yako kuhusiana na msimamo huu wa Ligi Kuu Tanzania katika sehemu ya comment chini ya video hii, lakini hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe. Ukiangalia chini ya video hii kuna button ambayo imeandikwa subscribe. Hakikisha unaigusa mara moja tu ili uweze kujiunga nasi kwa habari na taarifa mbalimbali za michezo.